Navuta bangi kwa sababu mamangu aliniacha. Aliponiacha nikahisi niko peke yangu.
Nani una shida ya bleeding?
Pia mimi nilikuwa naona ni aibu sana kutoa ushuhuda kama hiyo.
Joshua,
Simu ilipigwa kutoka kwa mganga.
Mganga alipiga simu mwenyewe. Acha watu walioenda kwa mganga wajisalimishe.
Amen. I have so many witnesses who are here.
Ilikuwa ikifika Ijumaa
Like yesterday.
Kama leo hivi. Ni Friday.
Hallelujah.
Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV, karibu katika wakati mwingine wa kuyasikia matendo makuu ya Mungu kupitia madhabahu takatifu ya Omega inayoongozwa na mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 22 mstari wa 15, kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote wa mambo haya unayoyaona na kuyasikia. Hakika tumeona mengi ya kutisha na kusikitisha kwenye maisha ya baadhi ya watu, lakini Mungu kupitia mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga amekuwa akibadilisha historia za watu na maisha ya watu kupitia nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani ya mtu wa Mungu Nabii ss Rolinga.
Hallelujah. Hallelujah. Nani una shida ya bleeding? Hujaona siku zako almost karibu miezi 8 to 10. Kuna mtu huoni siku zako. It's not normal. Sio kitu ya kawaida upate siku zako za mwezi. Kimbia mara moja, Mungu afungue mfumo wako wa uzazi. Kimbia haraka. Huoni siku zako. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Sasa nimeona hapa niko nimesimama hapa. Ghafla nikawa transformed. Sasa ndio ninavyo operate. Unaona hawa washuhuda nishawasahau. Hata mimi sielewi kama wewe ambavyo uelewi, ila natii ninachosikia na kuelekezwa kwa ajili ya maisha yako.
Mtu wa Mungu nabii, dada huyu anasema hajawahi kabisa kuona siku zake. Kwanzia amekuwa msichana hajawahi kuona siku zake. Ana miaka 35 na ukitoa zile siku mpaka umekuwa msichana, miaka hiyo inayobaki yote hajawahi kuona siku zake.
Eti ni kawaida wa mama? Kwa hujawahi ona siku zako?
Bado. Sijawahi.
Toka umezaliwa.
Ndio.
Ukitoa ile miaka unatakiwa ukue mtoto.
Ndio. Sijawahi.
Hujawahi? Kabisa.
Ndio.
Umezaa?
Hapana.
Sasa utazaaje uone? Uko na bwana?
Ndio.
Una mtoto?
Hapana.
Uliwahi kupata mtoto?
Hapana.
Umekaa na huyo bwana miaka mingapi?
8.
Miaka 8.
Ndio.
8 years.
Ndio.
Yupo bwanako?
Ndio.
Yuko wapi?
Ako hapa.
Muite sasa, muite. Muite unamuita. Muite tu hapo. Ita, usigeuke, wewe ita tu hapo.
Jeff kuja.
Hawezi sasa hiyo Jeff hamwezi pata mtoto. Kwa kumuita Jeff mtapataje mtoto sasa? Ai, watu wa Kenya, I'm not a romantic language. Ndio namuitaga Jeff kuja. Kama unaita Jeff kuja huku. Hallelujah. Hallelujah. Unajua najaribu kuangalia, inawezekana mimi nina majina mengi kuliko au karibu mengi sana. Kuna watu wanaitwa prophet, baba, nini. Lakini nyumbani kwangu naitwa majina mengi mazuri. Kila sehemu ina jina lake. Hallelujah. Niko na majina mengi sana. When my wife come in front of me, I can call my Lord, my husband, my sweetie. Inatokana nataka nini wakati huo. Amen. My spiritual father. Hapa najua hapa anataka maombi, vitu imegoma. Hallelujah. Hebu muitege, unamuitaga sasa.
Wewe unamuhitaji?
King.
K.
King.
King. King yani. Baba ameoneka. Baba amefurahi kweli. Baba amefurahi kweli yani. Yaani nikaona kabisa kwa moyo. God bless you. Thank you. Amen. Yes. Okay. Sasa Mungu atafungua tumbo lako la uzazi.
Amen.
Na utaona siku zako.
Amen.
The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. You spiritual husband, from now, ancestors spirit, haraka uliyefunga siku zake za mwanamke kuanzia sasa leo it's over. Jesus name. Thank you Lord. Thank you Lord. Haya, utaitwa baba. Mshike sasa king, mshike queen. Mbona umemwacha baba? Njoo, hebu njoo. Njoo hapa. Tunataka leo baada ya deliverance, imani bila matendo kwa imani unaunganisha matendo. Amen. Kwa hiyo hapa tayari mmepata imani. Mkifika nyumbani fanya matendo.
Haya yote unayotazama ni matokeo ya udhihirisho wa nguvu ya Mungu juu ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga baada ya kuandaa ibada kubwa katika jiji la Nairobi huko nchini Kenya. Hakika mafunuo haya yameleta mapinduzi makubwa kwenye ulimwengu wa roho kwa wananchi wa Kenya, huku wengine wakitokwa na machozi ya furaha namna nguvu ya Mungu ilivyoleta ukombozi na kuwatoa kwenye vifungo vilivyowatesa kwa miaka mingi.
Mimi nawafanya imani, wao wanaenda kumalizia nini? Alafu wanapata basi. Kwa hiyo ngoja tuwaunganishe. Hapa sasa tuna uhakika matendo itafanyika. Haleluya. Haleluya. Hebu tusikize testimony ili leo unatakiwa deliverance. Sikize testimony.
Kwa majina anaitwa Roslyn Magodo, nimetokea Jericho.
Unatokea Jericho.
Yes.
Jericho ile najua ya Israeli.
Tulionana na wewe 2 weeks ago.
2 weeks.
Naam.
Ndo ulikuja, ilikuwa mara ya kwanza au umekuwa unafuatilia tu?
Mara ya kwanza.
Ndo tunaonana mara ya kwanza.
Naam.
Siku imeonana nini kimetokea sasa?
Hiyo siku nikikuja one on one, hiyo siku ulinielekeza ukaniambia niko na adui moja ambaye ananipinga sana na hanipingi sasa, hakuji physically, sasa anakupitia sasa kwa sehemu zangu za siri kutoa discharge.
Ndio. Sehemu zako za siri.
Naam. Sasa ukaniambia, ukaniuliza kwanza, swali ya kwanza ilikuwa hiyo discharge umekuwa nao siku ngapi? Na nilikuwa nayo for about like 1 month and 1 month before discharge nilikuwa natoa, yes.
Ulikuwa na nini hiyo 1 month? Discharge. Kwa hiyo wewe sasa ulipofika tu nikakwambiaje?
Hiyo tu ndo uliniambia.
Nilikwambia
Uliambiwa uko na adui mkubwa sana na hapitii sasa physically, anakuja sasa kupitia sehemu zako za siri na zitatoa discharge na zinatoa discharge na atapitia hivyo ndo alete upingamizi katikati yako na bwana wako, maneno iishe.
sehemu za siri. Na zinatoa discharge. Na bwana inaishe. Na kweli sasa wakati umekuja kweli ulikuwa unapata hiyo shida.
Yes. Hata sasa hiyo tukiongea na wewe.
Na hata ulipokuwa unaongea.
Hata sasa hiyo hata nikakwambia ni
Sasa wewe hukushangaa huyu mtu gani anaweza tu kuona mpaka huku ndani kwa nguo zangu?
hata uliniuliza hiyo swali. Najua uliniambia umekuja na mambo mingi, lakini mimi nitakwambia kitu moja.
Nilikwambia umekuja na mambo mengi. Na ulikuwa umekuja na mambo mengi kweli.
Naye nikaanza kukuambia vitu zenye nataka na sikutaja hiyo.
Ukutaja hiyo.
Sikutaja.
Uliongea yote.
Niliongea yote yenye nataka lakini sikutaja hiyo. Lakini ukaniambia adui wako mkubwa ameshindwa kukupata kwa sababu ya maombi ambayo unaenda sasa, anapitia sehemu zako za siri ili akupate.
Zako za siri. Kwa hiyo ukashtuka.
Nikashtuka sana.
Na usingeniambia kama nisingesema hiyo.
Hata sijui sasa nikaa ningekuwa ama kungekuwa aje.
Anasema usingeniambia kwamba una shida hiyo.
Nisingekuambia, mimi ningeenda tu bado na shida yangu kama singekuambia.
Ungeenda tu na shida yako. Leo hautaenda na shida yako.
Amen.
Hata ile shida ambayo unaona aibu kuniambia, Roho Mtakatifu ataifunua.
God Spirit reveal every hidden problem.
Nataka nikwambie uliyekuja hapa hautaondoka na shida yako kwa jina la Yesu.
I want to tell you, you have come here, you won't go back with your problem in Jesus' name.
Narudia tena, hautaondoka na shida yako.
I repeat, you won't go back with your problem.
Kuna watu na matatizo unaogopa, unaona aibu hata kuniambia.
There be a problem, you are ashamed to tell the man of God.
Unaona aibu hata kumwambia, hata mama yako mzazi unaweza ukaona aibu kumwambia, hata mume wako kama hiyo.
Even your biological parents, even your husband.
Lakini Yesu Kristo yeye ni yote katika yote na ataondoa.
But Jesus Christ is all in all, and he will take it away.
Atakupa ushuhuda kwa jina la Yesu.
He will give you testimony in Jesus' name.
So baada ya hapo sasa
Na nilikuwa hata nimetumia dawa mingi, kuna dawa zenye nilikuwa nimeenda, sikuwa nimemwambia.
dawa nyingi sana. Umeenda na hospitali. Bwana wako ulikuwa umemwambia? Ulikuwa unaficha.
Sasa hiyo nilikuwa nimeshindwa.
Unashindwa. Sasa bwana wako si ni rafiki yako, si lazima.
Ndio, lakini sasa tunaenda tuwafanya yote, lakini sasa nilikuwa nimeogopa sana kwa sababu unajua nasema labda unaweza fikiria mambo zingine, labda umetoka nje ama uko na mtu Lakini sasa wakati nilikuja
Kwani hamwendagi kuoga wote? Okay. Sasa anaweza akafikiria vingine. Yes. Kwa hata wewe ulikuwa unapata shida. Ulikuwa inakupa unashindwa kuwa na confidence. Ilikuwa inakuumiza.
ilikuwa inaniumiza.
Ilikuwa inakuumiza kiasi gani?
Ilikuwa imeniumiza hiyo mwezi moja, juu hata wakati ulikuwa unaniombea uliguza pia tumbo langu na pia kwa mgongo, ukasema popote pale ambapo yule adui anatumia ili kunipata, hiyo shida iishe na ikome kutoka pale.
Iishe. Ndio.
So wakati mimi uliniombea mimi si nikaenda nyumbani, hakuna story yote nilisikia, sikuona hata discharge yote, ilikauka.
Kaenda nyumbani. Ikaisha. Ikakauka pale pale. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. You can do better than that in the name of Jesus Christ. Sikiliza, na changamoto yoyote na adui yako yeyote aliyejificha sirini atafichuka.
Challenge hidden enemy will be exposed in Jesus' name.
I want to tell you, any your enemy to in hiding today you must expose them in the mighty name of Jesus.
I give you name. Amen.
Nataka nikwambie, wanaokutesa si hao unaopambana nao unaowaona.
Those who torture you are not the physical enemies.
Wengi wanaokutesa sana wamejificha na huwajui.
Those who torment are hiding and you are not aware of them.
Adui anayekuua sio unayemjua.
The end that kills you is not the physical one.
Adui anayekuua ni yule ambaye bado hujamjua.
The end that kills you is the one that you have not yet known.
Sababu ukimjua utamwepa, ukimjua utampelekea moto, utamshambulia, ukimjua kama uko na bastola utampiga.
Because when you know the enemy, you set fire, you'll attack. If you know the enemy, you will strike them.
Lakini yule ambaye hujamjua ndo anaharibu sana maisha yako.
But the unknown enemy is the one who destroys your life.
Leo adui yeyote aliyejificha sirini afichuliwe kwa jina la Yesu Kristo.
The every enemy who has hidden secret will be exposed in Jesus' name.
Nasema afichuliwe kwa jina la Yesu Kristo.
Be exposed in Jesus' name.
Sema kwa jina la Yesu, adui yeyote aliyejificha, kama ambavyo imeandikwa, yote yaliyofichika yatafunuliwa.
Say in the name of Jesus, any hidden enemy, as it is written, all that is hidden shall be revealed.
Nami siku ya leo kila kilichojificha kinachonitesa, sema kifunuliwe, kifichuke kwa jina la Yesu Kristo.
And today, whatever that is hidden that torments me, say, be revealed, be exposed in the name of Jesus Christ.
Amen. Nataka nikwambie, familia yako inaenda kuwa award.
Amen.
Familia yako inaenda kupokea ushuhuda.
Your family is going to receive testimony.
Hallelujah.
Amen.
Sikuamini venye ulikuwa unaniambia, sikuamini kwa sababu yani sikuamini kwani adui tutakuwa tumefikishana aje kiwango hadi anakujia hiyo kwa hapo kwa sehemu ya yani nimemfikisha hadi wapi?
Ukuamini? Ulikuwa umefikisha kiwango
Yani nilitoka hapo na maswali mingi.
mengi.
Nilitoka na maswali mengi, nikajiuliza maswali mengi, nikafikiria, lakini nikasema yote 9 10 mtumishi wa Mungu ameshaniombea na mimi nimeamini vile ambavyo ameniombea mambo itakuwa sawa. Kwa hakika mimi nimekuja hapa siku ya leo ku confirm ya kwamba vile mtumishi aliniombea mimi sina discharge yote na sina maumivu yote kule chini.
Wow. Unawaambiaje wengine wamekuja na matatizo na wengine wako kama wewe wanaficha matatizo yao?
Mimi kile ambacho nitakwambia, usiogope mtumishi wa Mungu na usifiche hiyo matatizo ambayo uko nayo. Na labda kama umekaa pale na uko na ushuhuda na unaona, pia mimi nilikuwa naona ni aibu sana kutoa ushuhuda kama hiyo. Nimejijaza kabisa kabla nikuje hapa. Nilikuwa nimeona sasa, ai, lakini nitakuhimiza, mtumishi wa Mungu hakuwa ananijua mimi, hata sikuwa namjua. Nilimwona hiyo siku yangu ya kwanza, na alienda tu direct to the point. Na akaniambia tatizo yako, adui yako anakutupia tatizo sehemu yako ya siri, na umekuwa umetoa discharge kwa mwezi Masiku zilizopita mimi sikuwa nimemwambia kitu yoyote. So ningependa kuconfirm ya kwamba mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa kweli, na kila akikuombea, shika kila ambacho anakuombea na kila ambacho anasema yashike. Akikufanyia deliverance ama akikutolea unabii ama akikufanyia, akikuelekeza kwa mambo ya Mungu yashike, na siku moja inakuja kujipa. Na hiyo muda itachukua muda ama itachukua ingine najibua instantly vile ambavyo imani yako ipo. Ningependa kukushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuniondolea hiyo aibu kwa ndoa yangu.
Wow, pigie Yesu makofi. Hallelujah. Amesema yeye alikuwa anasema tu moyoni mwake, sasa huyu amejuaje? Huyu amefanya hivi. Lakini baadaye akajisemea moyoni mwake, vyovyote vile alivyojua mimi sijui, ila akaniambia nitapona, ngoja tu niende. Alipofika ikaisha, akasema okay. Nawe nataka useme neno hili kama yule kipofu. Iwe si mfarisayo mimi sijui, iwe si mwana wa Mungu mimi sijui, iwe akufanya hivi mimi sijui. Nachojua ni neno moja tu, nilikuwa kipofu na sasa naona. Hatuko hapa kucompete kwamba nani ana anointing kubwa kuliko ya mtu mwingine. I'm not here to compete. I'm here to make Jesus Christ be proud through my body. Amen. Mimi sijui huyu ni Mtanzania, sijui. Sijui si nabii wa kweli, sijui. Sijui ni hivi, sijui. Mimi nachojua neno moja tu. Nilikuwa na matatizo miaka mingi na sijapata ufumbuzi. Kwa jina la Yesu, kwa kumtumia yeye, sasa hivi nimepona. Basi. Mungu akubariki na ushuhuda wako uwe endelevu na ndoa yako iinuke na isianguke na mbarikiwe vyote katika jina la Yesu. Amen. Haya, mwingine huyo? Karibu. Majina yako, unatokea wapi?
Nguvu ya Omega. Kwa majina naitwa Faith Paul, natokea Kenya, Utawala.
Faith. Amen. Kenya Utawala. Karibu.
Asante.
Umejuaje Omega, muda gani na ushuhuda wako unaendaje?
Nilijua Omega kupitia YouTube 2020.
Oh, kupitia YouTube. Pigie Yesu makofi. Nini kimetokea toka umejua Omega?
Ni mambo mingi imetokea.
Mambo mengi.
Yes.
Don't explain, mention.
Lakini umetuambia kwamba tuseme ya hii muda umekuwa
Ya hii muda, haya. Basi sema ya hii muda hii 2 weeks.
2 weeks.
Okay.
Mtoto wangu alikuwa anatambaa, lakini kipindi ulimwekea mkono ilikuwa siku ya Monday.
Monday.
Sasa ulimwekea Saturday.
Saturday.
Yes.
Saturday Jumamosi ile.
Jumamosi.
Okay.
Sasa Monday
Alikuwa anatambaa tu, atembei, anahangaika.
anahangaika tu. Mi naona ni kawaida.
Wewe unaona ni kawaida.
Sasa Monday saa 9.
Nimemwekea mkono lini?
Saturday.
Na wewe ulikuja unataka nimwekee mkono atembee.
Mi nilikuwa naona ni kawaida, lakini nikawa naona nikawa amechelewa juu amefikisha mwaka na miezi 3.
Mwaka hata hajatembea, hata hajasimama na miezi 3. Eti ni kawaida? Si kawaida.
Hapana.
Si ndio eh? Kuna vitu unaviona kuna roho inaitwa familiar spirit. Yaani unaweza ukawa una matatizo mpaka unaona ni yani ni kawaida. Hata ukienda kuombewa unasema prophet niombee, na sina kazi. Nakwambia una kazi labda. Nakwambia na mbona naona kichwa chako kinauma? Hiki kichwa wote tunaumwaga vichwa hii familia. Yaani hiyo una shida nayo, ushaona wewe na matatizo is a family. Yaani you are familiar with problem. You are familiar with disease. Mwingine anakuambia hiyo allergy wote tunayo kuanzia kwa nyanya. Hiyo haina shida, wote tuko. Hii sijui nini, hatunaga gari, hatuna nyumba, wote hatukuwahi kuwa na nyumba. Yaani ushakuwa familiar with the problem. Amen. Sasa kuna watu wana matatizo wanaona yani uko familiar with the problem.
No problem.
Nikwambie una umri gani? Anakuambia nataka kazi, nataka biashara. Ukimuuliza umeolewa? Hapana. Unaona mtoto? Niko naye. Sasa una mpango gani? Kuolewa prophet. Hiyo hata dada yangu hajaolewa, hata mwingine hajaolewa, hata nyingine. Uko na miaka mingapi? 38 now. Na anaona kawaida. Kwa nini? Kwa sababu familia nzima anaona tu wako hivyo. Usikubali kuwa kama wengine. You are not like others. Sema nakataa familiar spirit.
Yes, don't be familiar with the problem. Usione kawaida. Ukishaona kawaida hiyo haitatoka. Kila kitu kikiona usikione cha kawaida, ona inatakiwa msaada. Mimi leo kila tatizo ambalo limekuwa kawaida kwako naliondoa kwa jina la Yesu Kristo. Haya, tuendelee.
Sasa ilikuwa Monday saa 9.
Monday saa 9 mpaka saa imeshikwa.
Nikaingia nikamuosha.
Ukamuosha. Unamuosha, unamuogesha.
Namuogesha.
Ah, okay.
Nikachukua ile maji ya uzima.
Ile maji ya uzima uko nayo? Ako nayo.
Sasa hii nikamspray miguu.
Miguu yule mtoto. Na uko naye hapa?
Nikamwambia ninaye hapa.
Yuko wapi sasa? Mlete. Tuone sisi kwa tunadanganywa kumbe hata mtoto hamna. Mwite sasa tuone. Mwite Joshua. Mama.
Joshua.
Ah, kumbe anaitwa Joshua. Huyo hapo. Huyo hapo.
Joshua.
Aya, mwache amuone mama yake.
John Joshua. Joshua. Joshua.
Anaangalia sasa.
Joshua. Joshua.
Joshua ameona hapa sasa. Ah, amemuona. Ah. Okay. Haya. Mtoto kafika Joshua. Kwa hiyo ushuhuda ushamalizika, si tumeona ametembea. Ukafanyaje? Tusikie process. Mwambie jirani yako trust the process. Haya, tusikie process yake. Amefanyaje mpaka akapata ushuhuda mwenzetu?
Nilimspray miguu, nikamwambia hii mguu lazima ipige hatua kwa jina la Yesu.
Hii miguu lazima ipige hatua.
Kwa jina la Yesu. Sasa nikamvalisha manguo, tukaenda. Alikaa muda kama 5 minutes. Alishuka kwa kiti.
Kama 5 minutes.
Ya, akapiga hatua tatu. Hey.
5 minutes only.
5 minutes.
Baada ya kumspray.
Akapiga hatua tatu. Kutoka hapo akaanza kufurahia sana. Juu nami
Akawa na fly. Hey! Hey!
na mimi nikaanza kushangilia.
Ukawa unashangilia.
Kutoka hapo akatembea moja mpaka wa leo.
Wow, wow. After 5 minutes to spray water of life. After 5 minutes to spray water of 5, 5, 5. Tell your neighbor, say 5 minutes. Tell your neighbor, say just 5 minutes. Mtoto amekaa mwaka mmoja na miezi 3, lakini 5 minutes akapiga hatua.
Nilikuwa nawahimiza msione hii kama ni mzaa ama ni mazigaombo. Hii ni ya kweli. Msiogope. Unapoambiwa chukua, usiogope tu na uamini kabisa.
Issue ni imani. Mpigie Yesu makofi mengi. Tunamwombea Joshua in Jesus name. Akimbie na awe mkuu in Jesus name. Mpigie Yesu makofi mengi. 5 minutes. Dakika 5. Haya, tusikie dada hapa.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Florence na Miranda Wamalwa.
Unatokea wapi?
Naishi hapa Nairobi lakini originally kwetu ni Western, Kakamega County.
Kwa hiyo unaishi Nairobi.
Yes.
Mtaa gani?
Ngara.
Okay. Nini kimetokea in these 2 weeks after last service?
2 weeks ago nilikuwa natoka ninafanya pupillage. So,
Una pupillage ni nini sasa?
pupillage ni masomo ambayo tunaendelea nayo baada ya kuenda Kenya School.
Wewe ni nani kwani? Ah, ye ni lawyer.
By profession.
Okay. A professional.
Yes.
Kuna lawyer ni professional na lawyer professional. Okay. Hallelujah.
Nilikufahamu kupitia dadangu mdogo.
Yuko wapi?
Hajakuja leo, but on Thursday tulikuwa hapa na yeye.
Okay.
Alinionyesha tu through Instagram.
Instagram.
Akaniambia nikitoa viatu, Flo, kuna mhubiri anatoka Tanzania anakuja, utaenda? Na nikajibu tu, nitaenda, sitakosa.
Wala ukuangalia.
Hata sikuangalia, hata sikufikiria.
Hata ukuangalia. Nguvu gani sasa ikakuvuta ukaja?
From the beginning of the year nimekuwa nikihisi nahitaji kusonga karibu na Mungu.
Karibu na Mungu wao. Kwa hiyo ukaja.
Nikaja nikatoka kazini Supreme Court, nikakuja direct mpaka kwa maombezi.
Hapa. Ndio.
Nilipofika nikapanga laini, ikafika wakati wa kumuona mtumishi wa Mungu. Nikasimama, nikiingia, swali aliloniuliza la kwanza,
Swali la kwanza.
uliniuliza nyumbani kukoaje?
Nyumbani?
Kukoaje? Na kusema ukweli, mtumishi wa Mungu, nyumbani tumepitia matatizo mengi. Tumepigwa vita na jamii kwa sababu ya mambo mengi. Sisi baba yetu ni kama tunaonekana watu tunainuka, so jamii yote it turned against us. Na vile mtumishi aliniuliza nyumbani kukaje, nilimjibu nyumbani si kwema.
Sasa nini kimetokea?
Na nikakueleza kuna mzozo ambao ni wa shamba. Babangu amekuwa akibattle from 1992.
From
92.
1992.
Yes.
Oh.
Amekuwa akifanya hiyo.
1992. Okay.
Nikakueleza, nikakwambia amekuwa akibattle hiyo kesi kila mara kotini.
Anabato hiyo kesi. Na wewe hapo ni wakili msomi, si ndio? Professional lawyer.
Nilikuwa mtoto mdogo, hata hiyo ndio changamoto iliyonisaidia ama iliyonifanya niweze kutamani kusoma sheria.
Kwa hiyo hiyo vita ya ushamba ya baba yake, akasema nitasoma sheria ili nikiwa mwanasheria niwanyoroshe. Lakini amekuwa mwanasheria, wamemnyorosha yeye. Tuendelee.
Sasa nikakueleza walikuwa wanarudi kotini kila mara babangu akishinda kuna mwenye anainuka anamrudisha kotini.
Wanamrudisha, ndio.
Akishinda court, high court, magistrate court, akaenda high court mpaka court of appeal anarudishwa. So nikakueleza hiyo siku kuna kesi ambayo wanarudi kotini tarehe 19 mwezi huu wa 3.
Ndio.
Na ukaniombea. Na maombi yalitenda kazi.
Oh, ongeza makofi.
Yalitenda kazi kuzidi fahamu za mwanadamu.
Wow.
Hata watesi walipoenda kwa mganga ili ati on the very day walienda 18th jioni.
Wewe ulijuaje sasa wameenda?
Simu ilipigwa kutoka kwa mganga.
Mganga alipiga simu mwenyewe. Acha watu walioenda kwa mganga wajisalimishe.
Amen.
We kama si mchawi hapa ungeshangilia Yesu wewe. Ukikaa na jirani aongei ashangilii, mwambie yuko na jina lako kwa mganga huyo. Nimekwambia wote watakuwa exposed. Na ndio maana vita yangu ya kuja Kenya ni kubwa. Nataka tu nikwambie, yeyote aliyeenda kwa mganga atajisalimisha. Amina. Uchawi imegawanyika. Uchawi ndio inafanya vijana wa Kenya wale mihadarati, wawe ajabu, wavute bangi, wale nini, wale, hiyo ni uchawi. Anga la uchawi. Divorce inasababisha watoto wa street children, nini, uchumi na nini. Hiyo. Ukifanikiwa kuondoa uchawi kwenye taifa au kwenye nchi au kwenye familia yako, mnafanikiwa hata bila kuomba. Haleluya. Na nataka nikwambie, kama ungekuwa hujarogwa, ungekuwa mbali sana. Kama ingekuwa kuna uchawi, ungekuwa mbali sana. Hata kama ujifanye uko smart, ushashughulikiwa. Kuna watu wamekaa tu yani kama huyu Rolinga anaongea nini? Wewe umeshughulikiwa wewe. Haleluya. Haleluya. Yes, the truth, you know yourself. Moyo wako inajua. Kuna vitu unakaa peke yako unalia tu. Na hujapigwa na mtu, unalia tu. Ukija hapa baadaye uexpose matatizo yako upone, unajifanya uko sitaki, sitaki.
Utakufa. Amen. Na iko sana kwa wanaume. Wanataka tu wakaze, wakaze, wakaze. Wa mama yeye analia tu. Prophet, wa baba. Ndio maana wa baba wengi wanakufa haraka, wa mama wako. Sasa Kenya hautakufa mapema. Premature death haitakuwa kwako. Tupe habari hiyo, tupe habari. Yaani hapa nishamaliza topic tu, nikimaliza hapa naanza mass prayer.
Sasa kutoka kwa mganga simu ilipigwa,
Mganga akapiga simu.
Wakiwa ndani kwa mganga.
Kwa mganga.
Kuna mmoja ambaye alienda pia naye kwa mganga.
Alienda naye kwa mganga.
Wakafunguka wakamweleza.
Huyu anaitwa Yonathan. Katikati ya kikao cha Sauli, Yonathan akamwambia Daudi, baba yangu anapanga kukuua, kimbia. Na katikati ya wale watesi wako kwa meza yao, mmoja wao atakuwa upande wako. Nasema mmoja wao atakuwa upande wako kwa jina la Yesu.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah.
Akapiga simu na wao walifunguka wakamweleza ukweli.
Wakamwambia ukweli. Alafu na yule mtu yuko hapo anasikiliza zote. Alafu alivyomaliza kueleza ukweli
akatoka nje akiwa ameogopa.
Akaogopa.
Akasema, akapigia.
Kwa wao walikuwa wanaeleza wanataka wafanye nini? Hebu tupe
wanataka hiyo tarehe 19 ilikuwa siku ya babangu na ndugu yetu last born kukufa.
Kukufa.
Yes.
Kwa wakataka yule mganga hakikishe wale watu wanakufa. Jamani. Kila aliyekupangia kifo haitakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema wakapanga njama sana ya jinsi gani watamkamata Yesu. Lakini wakati wanapanga njama walisahau yeye ni mwana wa Mungu, walisahau yeye si mwanadamu wa kawaida. Wakasema na tumchukue tukamtupe kwenye bonde. Walipofika wakasema 1, 2, 3. Walipotupa wakakuta kwa mikono hawana kitu. Yesu akapita katikati yao. Nataka nikwambie, yeyote aliyepanga mauti, aliyepanga mabaya, utapita katikati yao.
Amen.
Utapita katikati yao.
Amen.
Say fire!
Fire!
Hii sauti haitoshi. Unajua mimi napenda kuongea. Yaani shetani mpaka asikie, mpaka nyanya zako wasikie.
Amina.
Mpaka wale walioko kwa mganga wasikie.
Amen.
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 Say fire!
Fire!
Yes. If you don't shout before the Lord, you can't shout it before anyone. Watu ukishout watakuona chizi, watakuona umepata shida ya akili. Lakini kwa Mungu, anasema, my daddy, my daddy, your baby is singing.
I singing and shouting and dancing for the rest of eternity.
Ah.
My daddy, my daddy,
Ishia hapo, ishia hapo. Ishia hapo. Your baby is singing.
Your baby is singing.
Hallelujah.
I singing and shouting and shouting for the rest of eternity.
Ongeza makofi mengi.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa mganga wamemwambia nini sasa?
Walimwambia mganga tunataka afe.
Afe.
Akifika hiyo on 19th afe yeye na mtoto wake kitinda mimba.
19th Ili kesi iishe.
Iishe hivyo hata ikiwa wameshinda lakini afe.
Afe. Akasikia huyo mtu.
Akasikia huyo mtu.
Na ni rafiki yao. Na ametoa siri.
Ametoa siri.
Sema kila siri yoyote ifichuke leo. Kumbuka hapo kaja wapi kwanza?
Hapa kanisani.
Kabla ya hiyo mambo alikuwa amekuja kanisani. Kwenye nini?
Maombi.
Na akakutana na nani?
Na nabii.
Na prophet wa Mungu. Yesu Kristo. Alafu akamwambia cha kwanza, swali la kwanza akamuulizaje?
Nyumbani kukoaje?
Nyumbani kwenu kukoje? Hayo ndo prophet wanavyoweka. Ndio maana Elisha alipomwona yule mwanamke anakimbia hivi, akamwambia, yes, muulize huyo, umetoka unakotoka ni salama? Kumbe mama ameacha mtoto amekufa kwa kitanda na amechukua punda amekimbilia kwa mtu wa Mungu. Lakini mtu wa Mungu alipomuona yule mama anakuja mwenye cheo, akagundua huyu mama ana shida. Alimuuliza, nyumbani amani? Yule mama kwa ujasiri akasema, mtoto wangu wa pekee. Na alikuwa ni mtoto wa pekee wa muujiza, alikuwa azai, amepewa unabii na nani? Na Elisha.
Amezaa mtoto na mtoto amekufa, akamlaza kwenye kitanda cha Elisha, na bwana wake akamwambia tunaomba punda niende kumuona mtu wa Mungu. Akapanda punda. Yule mama cha kwanza alijua first impression matters. First impression lasts and forever. Nikimwambia mtu wa Mungu, akamwambia nyumbani amani, akamwambia amani. Ana angemwambia amekufa, ile neno la kwanza shetani angechukua na akaua yule mtoto, asingefufuka. Sikiliza, shetani anakutesa kwa sababu ya maneno ya kinywa chako, sio kwa sababu ya kile unachowaza ndani yako. Shetani anafanyia kazi unachokiongea, sio unachokifikiri. Hana uwezo wa kuingia ndani ya moyo wako kuchukua kile. Ndio maana vitu vyako vinaharibika kwa sababu you are too much talking. Unaongea sana, you talkative, toko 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 toko. Unaongea, hey, I arrange, I will be engaged. Haujaengagewa mpaka leo. My husband is a car in port. Haijawahi kuja hiyo car. I start building a house, my mansion house. Mansion house kiwanja ina miaka 20 hujajenga. Unaongea, mwambie jirani yako unaongea sana. Biblia inasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya midomo yako. First impression matters. Unapokutana mtu wa Mungu, cha kwanza angalia anapokuuliza swali unajibu nini? Jibu lako linaweza ikawa hatima ya maisha yako. Sasa nyumbani pakoje? Tayari nijua kuna shida kwenye nyumba yao. Akaniambia kuna problem this and this, God will solve. Fikiria mwaka 1992. Hallelujah. Ongeza makofi kwa Yesu. I love Jesus. Kuna somo nafundishaga inaitwa maski za kiroho. Watu wengi wanateswa na maski. That is not, yani unashangaa unaambiwa ni malaria, kumbe is not malaria, ni pepo. Biblia inasema pepo alipotoka bubu akanena. Daudi anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi, ee Mungu wangu.
Wakapewa vile walivyopewa wakaondoka. Kabla hawajafika nyumbani, habari hiyo tulikuwa tumeshaipata.
Kwa hiyo yule akatoka akapiga simu.
Akiwa ameogopa kabisa, anasema nyinyi baba yenu anaenda kukufa. Wamewapatia kitu na wamesema hiyo tu kesho lazima akufe.
Na akatoa maelekezo yote ilikuwa imepangwa.
Yote mpaka na mtu aliyemchagua mbebe.
Oh. Hadi na mtu aliyechagua kama yule wanaitwaje wale watu?
Boda boda.
Boda ndo mnaita toyo.
Boda boda wa kumshika na dawa.
Toyo. Toyo ni Arusha. Hapa ni boda, piki piki ile.
Piki piki.
Hadi amepangwa na yule wa kumbeba.
Mpaka na majina yake.
Na mkapewa hadi na majina. Usitaje hapa. Yeye hana hatia. Nataka nikwambie kuanzia aliyetengeneza, aliyetumwa na aliyefanya, tunatuma moto wa radi.
Amen. Amen.
Mwaka huu sina mzaa kabisa.
Amen.
Hakuna huruma. Eiza okoke, hiyo sijasema. Hallelujah. Hiyo si yangu. Hiyo ni yenu. Eiza okoke au aombewe. Haya, endelea na majina. Kenya isee. Kumbe Kenya kuna wachawi eh?
Babangu aliondoka akaenda kotini. Kufika kotini kesi ikasikizwa na jaji aliyesikiza hiyo kesi, kwa sababu ilikuwa mbele ya High Court, akasema pia yeye kesi faili hii nimefunga na iwe mwisho.
Ndio.
Amen.
Pa pa pa, your case is over.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nione washindi jioni ya leo. Nione washindi jioni ya leo.
Amen.
Fanya hivi mkono. Say pa pa pa, your case is.
Pa, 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 pa. Mwisho. Amen.
Ah, huyo ndo Yesu. That is Jesus Christ.
Amen.
Kumbuka mganga alisema faili yenu nimefunga.
Mganga kaanza kusema faili imefungwa. Yaani amefungiwa kuanzia kwa mganga Mpaka kwa koti.
Amen.
Na mbinguni imefungwa.
Amen.
And these are the exact words that the judge said.
Wow.
This file is closed.
Wow.
Hakusema nimedismiss ama neno lingine.
Yeah.
Alisema this file nimeclose na akachora mistari na akaifunga.
Wow.
Amen.
Once amekutana na mtumishi
Amen.
mara moja tu. Na akamwambia mtumishi kwamba hiyo ime
Hallelujah. Kwisha.
The word of prophets is the law.
Amen.
Neno ya prophet ni sheria.
Amen.
Fikiria mwaka 1992. This is 2025. How many years?
23 years.
30?
3 years.
33 years. Me from huko Tanzania, namwambia hiyo kesi familia yenu ikoje? Yaani swali la kwanza namwambia familia umeacha ina shida. Tuna kesi, namwambia okay, imeisha. Miaka 33 neno tu moja nasema imeisha. Yesu akamwambia yule aliyekuwa atembei miaka 38, 38 years.
Amen.
They did not walk. Atembei miaka 30 na Yesu akamwambia jitwishe godoro yako uende. Na angalia hii 33 imemwambia kesi imekwisha na imekwisha. Na haijaisha tu kotini, imeisha mpaka kwa mchawi.
Amina.
Oh, ungeongeza makofi wewe.
Amen.
That is Jesus Christ.
Amen.
Sasa Kenya mnasubiri nini Kenya? Eh? Leo nafunga mafaili yote ya watesi wako.
Amen. Amen.
Nafunga mafaili yote ya matatizo yako.
Amen. Amen.
Nafunga mafaili yote ya mateso yako.
Amen.
Nafunga mafaili yote ya magonjwa.
Amen.
Disappointment.
Amen.
Rejection.
Amen.
Rejection.
Amen.
Disappointment.
Amen.
Evil disease.
Amen.
Stagnation.
Amen.
Affliction.
Amen.
Say, let it be closed.
Amen. Amen.
I say, ooh.
Hey. Oh.
Ah, kumbe Kenya na nyewe wa Mbeya. Hallelujah.
Amen.
Nimekwambia leo ni deliverance. Tumeanza. Ndio maana ushuhuda inainua imani.
Amen.
Shuhuda, ndio maana Yesu alianza kunisemesha pale. Si unaona nimekuja tu nachungana. Yesu alikuwa ananiambia no, leo si preach. Sababu kuna vitu vikubwa vinatakiwa vinipe utukufu ndio nikuruhusu ufanye kazi.
Amen.
Sasa tunaona kama hii mambo inainua imani.
Amen.
Hii shuhuda inafundisha kuliko mimi nikifundisha.
Amen.
Leo it is done.
Amen.
Fikiria wamepanga kifo na mali ni ya kwake. Kiwanja ni yake. Baba anapambana, vitu ni vya kwake. Yaani kitu ni cha kwake, lakini watesi wanataka kukuua. Kitu ni chako, lakini bado mtu anakunyang'anya. 33, maana yake hiyo plot iko kwa mahakama, haifanyiwi hata maendeleo. Haiwezi kujengwa, haiwezi kuendelezwa kitu. Haikupi faida for 33 years. Iko yani umekuwa maskini na una property. Devil is the liar. But the time has expired. His time has expired.
Amen. Amen.
Your enemy, their time has expired today.
Amen.
Kuna watu mna vitu lakini mnalia. Mna vitu vya thamani. Mna very potential things. You have potential gift. You have a good education. You are talented, but you are poor. Ni maskini kabisa. Na una vitu, ungeweza fanya vitu vimerundikana hapo lakini havikupi faida. 33 years hawana faida na hiyo plot, hiyo familia. Mpaka Mungu alipotuma mtumishi wake. Leo Bwana amenituma kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu naye amenitia mafuta.
Amen.
Amenituma kwa ajili yako nikutangazia habari njema.
Amen.
Na kuwaganga moyo walioumizwa.
Amen.
Yes, kama Yesu asingekufa msalabani, adui zetu angetutesa sana. Ashukuriwe Yesu, ushukuriwe msalaba.
Amen. Hallelujah.
Mimi nasikia sana kunenepa.
Naposikia Yesu ameshinda, napoona wewe una furaha, unapofurahi, unapocheka, when you smile, mimi yani nashiba.
Amen.
Mungu akupe smile this week.
Amen.
Mungu akupe smile this week. Yes, akupe smile automatically. Si ya kulazimisha, si itokee tu automatically. Ushakuwa Mungu amekufanyia muujiza, you smile automatically, huwezi zuia mdomo. Mungu ninayemtumikia aliye hai na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo akufanyie nafasi pasipokuwa na nafasi.
Amen. Amen.
Akufanyie kicheko pasipokuwa na kicheko.
Amen.
Akufanyie amani pasipokuwa na amani.
Amen.
In the name of Jesus Christ of Nazareth.
Amen.
Wow.
Amen.
Wow. Wow, wow. Wow. Ah, haya. Ikawaje sasa? Oh my God.
Baba akamaliza kesi na nikija hapa kwa maombi, nilitoka hapa nikamwambia baba, nimetoka kumuona mtumishi wa Mungu na amewaombea. Babangu ni mtu anayemcha Mungu zaidi. Alisema nimeamini. Na wakati unapomwangalia huyo mtumishi, mtoto wangu, usimwangalie kama mwanadamu. Angalia Mungu aliye ndani yake.
Amen. Hallelujah.
Naomba nikutane na baba yako huyo. Nampa ofa ya kuonana naye free. Yaani nikija tu nitamuona kabisa.
Amen. Hallelujah.
Yes, na hivyo vitu vilizuiliwa miaka 33 vitaenda kuwa multiplied.
Amen.
Mwivi akikamatwa atalipa mara 7.
Amen.
Hiyo eneo imekuwa dormant for 33 years. Utashangaa inaenda kutokea maajabu.
Amen.
Kama inatakiwa kujengwa, itajengwa nyumba within 1 month, 2 month nyumba imekwisha. Kama inatakiwa kuendelezwa, itaendelezwa in a very short time.
Amen.
Kama ana fedha, Mungu atamletea watu.
Amen.
Destiny helper atahelp hiyo plot na itaendelea.
Amen.
Yaani namuona bila kupanga foreni. Wewe ukija tu ndo tiketi yako.
Amen.
Kisikia tu prophet amekuja Kenya, njoo na babako, ni tiketi haina foreni. Usema ni mimi yule nilipata special appointment, divine appointment kwa madhabahu.
Amen. Amen.
Kwa madhabahu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ongeza makofi kwa Yesu. Sasa wewe unaonaje lawyer hapo? Unaonaje hiyo maneno?
Mimi nimeona mkono wa Mungu na nimeona kuna watumishi wa Mungu hata kwa wakati huu ambapo dunia imechanganyikiwa, kuna bado watumishi wa Mungu ambao wanatumika katika kazi ya Mungu.
Ndio.
Amen. Amen.
Wow, wow, very powerful word. Wow. Wow. Mungu atakupa sasa na imani yako.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Na ninaposhuhudia hivi, babangu alirudi nyumbani, lakini vile nabii amenena akiwa hapa, you cannot just expose yourself na useme Yesu atanilinda. Alipokuwa akikuja, alifika kwenye stage ambapo alikuwa wamesema walikuwa wamepanga stage tatu. Ya kwanza, ya pili na ya tatu. So kwa hizo stage zote tatu kulikuwa na watu. Akasema, sitashuka katika ile stage yoyote. Alipita soko kidogo, akashuka akapata mtu wa bodaboda mwingine anayetoka eneo lingine, akampeleka nyumbani kupitia njia nyingine tofauti.
Amen.
Watesi walishtukia kwa nyumbani, wakaisha nguvu, wakasimama, wakashangaa, nimefika aje?
Hey!
Wow. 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 Very interesting testimony.
Amen.
Yeah. Yeah. Thank you Lord Jesus. Hebu inua mikono yako tuombe. Mzee wako ana miaka mingapi?
Babangu ana miaka 85.
Wow. Tumuombee Mungu aone mafanikio. Fikiria ameanza kupambania plot akiwa na miaka 50.
50.
52, bado young, bado ana nguvu mpaka 85. Wow. Baba, tunaombea ushuhuda huu in the name of Jesus Christ. Ukaimarike na usipotee. In the name of Father, Son and Holy Spirit. Amen.
Nilikuja hapa hivi, nilikuja kwa ajili ya mtoto wangu.
Mtoto.
Kwa ajili ya mtoto wangu alikuwa na changamoto.
Changamoto gani?
Alikuwa analialia, alikuwa na temper, and then hakuwa calm. So hata on 6th when I came, nilikuja nimeketi na ule.
Ulikuwa?
Tulikuwa tumeketi pamoja, so he was crying. Alikuwa anashinda kila saa akilialia.
Ndio.
Mtoto analia.
Hakuwa calm. So ilikuwa inanibidi nitoke nje niende hiyo side ya lift ni calm.
Kwa ulikuwa unahangaika.
Nilikuwa nahangaika sana.
Nini kimetokea?
So wakati ulikuwa unakuja tulipatana na wewe hapa hivyo kwa lift. Ukakuja ukaniambia power of Omega. So I couldn't comprehend because I was distressed.
Okay. Sasa baada ya kuona mtoto wako anaendeleaje sasa?
So when you said hi, it's when he started, alianza kufeel calm.
Yes. Ndio.
Yeah, akaanza kuwa manageable, nikaweza kukaa kwenye queue nikingojea.
Na sasa anaendeleaje?
Saizi anaendelea vizuri sana, is very calm. Even the teacher was saying that,
Kwa alikuwa na temper kama mtu mwenye ile wanasema autism, yani atuli.
yeah, something like autism.
Like autism.
Yeah, because he was even knocking his head against the wall most of the time.
Knocking the head.
Yes.
Aje.
Anajigonganisha
Doctor, okay, come. Njoo daktari hapa. Hebu taja hizo dalili, tuone hiyo ni nini.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Dalili za autism ni kugonganisha kichwa, hatulii, hataki chochote hata ukimuita ama ukimtuliza hataki.
Hataki.
Na hata saa nyingine anaji-isolate, anajiweka kando, hataki kuchangamana na wengine.
Yeah. Wow.
Ndio.
Thank you, doctor. Kwa hiyo zote dalili alikuwa nazo mtoto.
alikuwa nazo.
Baada ya maombi,
Nikapewa hii water of life.
water of life.
Nimspray so that I can contain him. So when I sprayed him, he became more calm, very calm.
Oh, come. Wow.
Even those people who were here on 6th, they can attest that he's different today than when he was 2 weeks ago.
Wow.
I have so many witnesses who are here and they can attest to that.
Kuna watu walikuwa witness.
Yes, they can stand up.
Okay, stand up witness.
Yeah.
Wow, piga Yesu makofi, ongeza makofi. Hebu ma witness mmoja anatosha kwa sababu ya muda.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Nashukuru sana wakati huu kwamba huyu dada wakati tulikuwa hapa 2 weeks ago alikuwa na huyu mtoto na alikuwa msumbufu sana. Hata nilikuwa na rafiki mwingine hapo, tulikuwa tunasema amechoka sana kwa sababu mtoto alikuwa anakimbia, anakuwa atulii, na ikakuwa akikaa akikuja kidogo anaanza kucheza huku, anatapakaa kila mahali, inakuwa saa zote anakuwa msumbufu. Kweli kuna jambo lilitendeka.
Wow. Wow, pigia Yesu makofi mengi zaidi. Ongeza makofi.
What I can say to other people, just have faith.
Yes. Wow.
Yeah, just have faith and we usome hizi verses za faith.
Wow.
Yeah, which it will help because you have to meditate on faith and pray about it so that it can be living. It should be a living word within you.
Wow.
Yeah.
Glorify Jesus Christ. Give him praise. Hallelujah.
Amen.
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Ena Mashombo. Nimetokea Mombasa lakini sasa niko Nairobi Ngara, niko shule.
Ngara.
Nasikia ni kama ushuhuda kwa sababu ile mara ya kwanza tarehe 6 ulipokuja wakati wa maombi uliponiombea nilipaliwa na mapepo.
Uli manifest.
Yeah, nilimanifest.
Yes.
So when I went back home, mimi nimejua kanisa la Omega since 2019. Nilikuwa high school. Nilikuwa bado tu niko na mapepo. So nilipokuja kuombewa, I felt kwamba nimeishiwa na imani ndani ya moyo wangu, kwa sababu nilikuwa najiuliza mbona mapepo hayaishi.
Mbona mapepo hayaishi? Ndio.
Lakini rafiki yangu wa karibu sana akaniambia usiishiwe na nguvu. Babangu pia akaniambia kuwa na imani, kila kitu kitakuwa sawa. Na baada ya hapo, kabla nikuje nilikuwa na ndoto mbaya, lakini nikiamka sizikumbuki. Baada ya kuombewa nikamanifest, niliporudi nikakuwa na ndoto naona, lakini ni mbaya bado, lakini nilipoamka, nikiamka nazikumbuka. Nikaanza kujiambia sawa, sijapona, lakini Bado ziko, lakini namshukuru Mungu kwa sababu saine za kuona. So nikakuja nikakuwa naota namuelezea babangu, akaniambia tu tuombe, ikaja ikaacha. So juzi tulipokuja tukakuwa tuna ile one on one talk.
Ndio.
Nikakuja nikaongea na nabii, akaniongelesha vizuri, akaniambia kitu kimoja, kila kitu kina sababu and I'm still young, na kuna vitu vingi vina sababu lakini hatujui kwa nini. Lakini siku moja nitakuja nitoe ushuhuda. Baada ya hiyo siku nilihisi tu roho yangu imetulia na nilipata amani, na nilikuwa nalala kama saa 11 asubuhi, usiku mzima niko macho. Hiyo siku nilipofika nyumbani nilipata usingizi, nikalala mpaka kesho yake asubuhi saa 4.
Mkalala.
Mimi kitu nitawaambia, kila kitu mtu anachokifanya kuna ile kitu ndani yako unaambiwa usikifanye. Saa zingine sikiza hiyo na umtumainie Mungu, kwa sababu hata ukiona umefanya mambo mengi sana, unafika pale ambao unaona ndo mwisho, ndipo Mungu atakapokuinua.
Wow. Kwa wewe ambao unashauri vijana, umefanya nini? Unasema nilikuwa nakata tamaa, usikii chochote, umekuwa una attempt kufanya nini au umefanya nini kwenye hayo maisha?
Sasa nimekuwa yani, kuna wakati niliattempt kujiua, lakini hiyo ilikuwa kitambo sana. Kuna wakati nikajiingiza pia kwa bangi ambayo sasa hii najaribu sana kutoka.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa hadi unavuta bangi.
Ndio, nilikuwa navuta bangi kwa sababu mamangu aliniacha. Aliponiacha nikahisi niko peke yangu.
Oh. Alipoachwa na mama yake akahisi yuko peke yake. Na uliachwa kwenye nini?
Mamangu amenilea mimi ndo mtoto wake wangu, yani mimi mtoto wake wa pekee, lakini niko na, ndio nilikuwa na mama tu peke yake.
Peke yake. Ya ulikuwa peke yako. Kwa hiyo ulikuwa unakaa na mama tu peke yake, na mnakaa nyie wawili tu.
Tulikuwa sisi wawili. Sasa nilikuwa na uzoefu naye, ila nilikuwa na ndugu zangu wa kando, lakini mama ndo nilikuwa nimemzoea sana.
Kwa hiyo mama alipofariki,
Alipoondoka nilikuwa nimehisi niko mpweke, na pia sitajitetea ati ni kwa sababu tu ya hiyo, pia utundu wangu pia ulinifanya nikaingia kwa mambo mengi ambayo hayafai.
Kwa hiyo unavuta bangi, unafanya nini vingine?
Ndio navuta bangi, yani pombe pia, lakini sasa nang'ang'ana na nina imani kuu, kwa sababu nina imani ndani yangu kwamba this journey I'm beginning is a journey of victory and a journey of growth.
Pombe. Wow. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya binti. Kia binti mdogo kama huyo tayari anaingia kwenye bangi, anaingia kwenye nini. Kama Yesu asingekuja au Mungu kunirudisha hapa Kenya, kutana na binti huyu na kumuombea, niambie ingekuwaje? Si angeharibika? Future yake ingeharibika. Lakini leo anakuambia ameenda akalala, anakosa usingizi. Kwa ili upate usingizi ana stress, anabidi avute bangi afanyeje. Lakini ameenda sasa, havuti tena bangi ili alale, bali nguvu ya Roho Mtakatifu inampa usingizi na anaamka na anafanya kazi zake. Kwa hiyo kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapookoka. Yes. Nyosha mikono yako tumuombee ili aweze kuvuka kwenye Baba. Tunamweka wakfu na tunamuombea hatapotea tena kwa jina la Yesu. Na mapepo kuanzia leo nafunga hilo faili kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Ongeza, utakuja kuwa kansela mzuri wa mabinti ambao wako kwenye mabangi, wako kwenye pombe, wako kwenye nini. Yaani utaanzisha NGO ya kusaidia mabinti kutoka kwenye mambo mabaya. Na wewe utakuwa kansela wa mabinti wanaoenda kwenye bangi, waliokata tamaa. Utakuwa kansela mzuri. Pigie Yesu makofi mengi. Haya, daktari. Daktari, majina yako?
Nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Maombi Sagurani.
Yes.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Haleluya, mpigie Yesu makofi.
Mimi nimelelewa kwa familia ambayo inamjua Mungu. Baba yangu, mama yangu, nimelelewa vizuri. Lakini nilipokuja Nairobi,
Nairobi. Sema nilipokuja Nairobi.
maisha kusoma,
Nairobi ikakupokea.
Kanipokea vizuri.
Haleluya. Nairobi kanipokea vizuri. Mwambie jirani yako Nairobi sikupokea vizuri.
Kanipokea vizuri. Nikasoma nikamaliza. Mimi kwa hakika namshukuru Mungu, maana kwa mambo mengi Mungu amenipitisha kwa haraka.
Ndio. Amen.
Hata nilipomaliza tu hivi shule nilipata kazi kwa haraka sana. Siku yumba yumba hivi. Na nikafanya kazi kama kwa mwaka mmoja, alafu nikafungua kliniki yangu mwenyewe.
Wow, pigie Yesu makofi.
Sasa kwa maisha ya dunia
Ukaanza kupata pesa sasa.
Pesa nayo nilipata tokea nikiwa na miaka 21.
Wow. 21.
Ndio.
Haya, pesa imekuja, matukio sasa.
Imeingia.
Sasa yaliyoambatana na pesa kuingia.
Sasa tukaishi, tukapata mume, tukaishi vizuri kwa maisha tu ya starehe.
Starehe. Kila starehe ya kona ya Nairobi mnaenda. Wow.
Hii Nairobi yote hii.
Hii yani hii. Mwambie jirani yako hii. Hii Nairobi yote.
Ilikuwa ikifika Ijumaa,
Like yesterday.
kama leo hivi, ni Friday.
Yeah. Ongezea Yesu makofi aliyemuokoa. Sasa Yesu akakukamataje sasa? Imekuwaje umekamatwa?
Mimi pale ilipotokea, mimi ilikuwaga ikifika Jumamosi tutaenda starehe, turudi Jumapili. Yaani turudi asubuhi Jumapili mimi na mume wangu.
Asubuhi Jumapili. Na mzee wako.
Sasa Jumapili tutalala paka saa 5, saa 6 ndio niamke tuanze zile shughuli shughuli pale na nini. So siku moja, yani ilikuwa Jumapili ni siku ya kupumzika tu ile, na rumba.
Mnapumzika, mna relax.
Mnasikiza rumba tu mkipumzika. Sasa ukawa ule wakati ulipo prophesy kifo ya Magufuli.
Kifo cha Magufuli ndio.
So dadangu akanitumia kwa ka clip. Aliponitumia
Huko unakula rumba Jumapili mmepumzika sasa. Na mzee.
akanitumia kwa ka clip. Aliponitumia nikakasikiza, nikasema hapana,
Ukasema kumbe kuna kufa. Kumbe hii rumba unaweza kufa.
Nikasema hapana, hebu nisikize kwanza. Hapana, nilisema hebu nisikize, unajua siku hizi wametokea maprofeti wengi wa uongo.
Wa uongo.
Wacha nisikize. Nikarudi nikaingia kwa YouTube. Nikafungua paka hiyo ibada ya hiyo siku. Ya Februari, I think ilikuwa tarehe 19 ama 21.
21. Yes.
Nikafungua. Nikaanza kusikiza hiyo mahubiri kutoka mwanzo.
Mwanzo.
Pole pole.
Alafu daktari msomi huyu anahangaika.
Hata nikisikia nasikia mbona hii mbona huyu mhubiri anahubiri hivi, mbona hili neno linanishika?
Hii. Rumba ikaanza kuondoka kichwani.
Ikaondoka, nasikiza tu. Nasikiza kidogo kidogo, ikafika hapo pahali ukweli uliprophesy. Nikasema hapana, huyu ni mtumishi wa Mungu. Alafu nikasikiza Jumatatu, Ijumaa na Jumapili ni siku za ibada. Nayo Mungu ni wa ajabu na Roho Mtakatifu pia nao ni wa ajabu.
Yote.
Hiyo wiki yote niliota ndoto moja inafanana mara tatu.
Oh.
Ilijirudia mara tatu.
Wow.
Ilipofika Jumapili, Jumamosi kuamkia Jumapili, nikaota hiyo hiyo ndoto. Asubuhi nilipoamka nikaketi kwa kitanda nikamuuliza mume wangu, mbona hii ndoto imenirudia, hii ni mara ya tatu hii wiki mzima? Nikamweleza hiyo ndoto. Akaniambia, mimi sielewi inamaanisha nini. Nikamwambia sawa baba, unaweza kuwa wewe ukumbuki. Mimi hiyo Jumapili kawaida ile nimeamka bado tu na zile starehe zangu. Jumapili nimeamka nikaanza kutengeneza na piga pasi. Kupiga pasi nimefungua ibada. Hiyo siku sikufungua rumba, nikafungua ibada.
Rumba ikafa.
Kaisha.
Ongeza makofi. Rumba inaanza kufa. Shangilia Yesu.
Amen.
Rumba die.
Nikafungua ibada. Kufungua ibada hiyo siku uliposimama hivi madhabahuni ukatabiri kuna mama yuko hapa, uko kanisani. Kwa mtazamo wa kawaida mnaweza muona huyo mama ako na mimba, lakini sio mimba, tumbo lake ni likubwa, sio mimba. Huyo mama akatoka mbele. Na angalia tu TV yangu. Huyo mama kutoka mbele akasema ni mimi, amejitandika hivi mtandio wake. Akasema ni mimi, ukweli tumbo lilikuwa hapa. Ukamuombea nini kaisha. Haya ikafika Leo somo langu la leo ni kuhusu ndoto.
Ndoto na wewe umeota.
Kashindwa tena ndoto. Nikasema kitu kingine kinaniambia moyoni, usisikize sasa somo la ndoto, ndoto gani, somo gani hilo?
Ndoto gani hiyo, achana nayo.
Usisikize. Alafu sauti ndogo inaniambia sikiza, sikiza tu. Nikakaa, nikaendelea kupiga pasi, nikaweka pasi yangu pale dining, napiga nikiwatch TV. Ukasema ndoto yamaanisha nini, na ndoto tofauti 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 tofauti.
Tofauti.
Sasa ikafika pahali ukasema kuna watu wanaota wako shule ya msingi wamevaa uniform.
Yeah.
Na hata wengine wananiwatch live. Hakika baba ilikuwa mimi. Ilikuwa mimi. Yaani mpaka nikamwita mume wangu alikuwa nje anakata nyasi. Nikamwambia kuja kuja usikie. Na alafu uliposema hivyo ukasema hata saizi natumanisha radi mikono yako itapiga kama radi shot ya umeme. Nilikuwa nashikashika hivi, nilisikia mpaka juu. Nikashtuka nikasema ni nini?
Huyu tena.
Nikamwita mume wangu nikarudisha nyuma nikamwambia sikiza. Ukasema alafu ukatuombea, ukatuambia hiyo ni stagnation, hiyo ni kurudishwa nyuma, omba. Nashinda naombaje? Na mimi mwenyewe sijui kuomba.
Na umetoka kwa rumba.
Haya. Jina langu mwenyewe Maombi.
Lakini uombi. Jina Maombi la ombi.
Sijui kuomba.
Maombi yuko kwa rumba.
Ndio. Haya. Sasa nikasikiza, nikawa touched, nikasema hapana. Hapa kuna kitu. Nikaendelea hivyo, hiyo March ikaisha, April, May, nikakaa June, July. July tukakuja tukapigwa na corona. Kupigwa na corona August, bahati mbaya nikampoteza babangu na corona. Lakini nyumba mzima yote yetu ilikuwa na corona, ilikuwa imeshikwa na corona.
Ikapona. Wow, ndo namna alivyookoka sasa.
Ndio, hivyo ndo nilimjua Mungu. Na hakika mimi ninawaambia ukweli, Roho Mtakatifu akikukusudia kuokoka, hakika utaokoka.
Wow.
Mimi nakumbuka hiyo Mei tulikuwa tukienda nyumbani ushago, ile pombe tutakayonunua haipungui 50,000 ya Kenya.
Pombe ya Kenya.
Yes.
Ushago ni wapi huko? Watu wa Ushago.
Kwetu ni Bomet.
Jijini. Kijijini.
Vijijini.
Haya ushago. Punga mkono watu wa ushago.
Hiyo siku tulikuwa tumeenda kujenga nyumba ya nyumbani huko ushago. So tukanunua pombe, yani tumezoea, maana tukifika huko pia watu ni wengi ambao wanajua tumefika.
Wengi pombe 50,000 ya Kenya. Hiyo milioni na kitu Tanzania.
Ndio. Sasa tukanunua nyingi. Nilipofika huko hata bwanangu akanifungulia.
Pombe anakufungulia.
Akaniambia si ukunywe. Nilifunguliwa hivi nikaisipu na ndo hivyo.
Kutoka hapo
Tokea hapo paka leo.
ukasipu ikagoma mpaka leo.
Ikagoma, ikakataa kabisa, ikakataa paka leo.
Sema mpaka leo.
Paka leo.
Nami nakuondolea kiu ya dhambi kwa jina la Yesu. Na kuondolea kiu ya dhambi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuanzia leo unapotamka kiu ya dhambi iondoke, ingie kiu ya neno la Mungu, kiu ya Roho Mtakatifu, kiu ya maombi, kiu ya kusoma neno, kiu ya mafanikio ingie ndani yako.
Amen. Amen. Amen.
Wow.
Ile wakati ulipokuja tarehe 6 Alhamisi, nilifanikiwa kuja one on one.
Ndio. Yes.
Mimi kwanza cha niseme, kuanzia hapo sijawahi kosa ibada yoyote.
Yes. Wow.
Yaani nikikosa, yani nikichelewa hata dakika 5 hivi, nasikiaga hapana, mbona nimekosa?
Lazima watch YouTube. Yeah.
Lazima niwe YouTube throughout.
Wow.
Sijawahi miss. Yani hiyo ndo kitu namshukuru Mungu sana. Maana niko na ule.
Pigia Yesu makofi mengi. Huyo aliokolewa kwa moto, ongeza makofi.
Sasa ile Alhamisi nilifanikiwa kuja.
Ndio.
Baba nikafanikiwa kukuona, nikaingia, tukaongea, nikakueleza matatizo yangu yale nilikuwa nayo.
Ndio.
Mimi kwa kweli kwa wateja, niseme wateja maana sipendaki kusema patients ndio watu wengi wasi
Yes.
kwa wateja mimi nilikuwa na wateja wengi, unapata yani kuna furika, lakini ikafika pahali ikakata kabisa.
Yes. Yes. Hata sasa shetani umeacha kumpelekea, na lazima akate uchumi.
Kabisa. Sasa ungepata saa nyingine hata utakata, utaona mgonjwa mmoja ama wawili siku ishe, mgonjwa mmoja ama wawili. Alafu pia licha ya kufanya services, huwa niko na company.
Ambayo huwa tunafanya a lot of bidding tenders.
Yes.
So hizo ndo kazi ninazozifanya, maana huwa ninaleta pia vitu kutoka nje.
Yes.
So juzi Alhamisi leo tarehe 6 niliweza kuonana na baba nikamweleza. Akaniambia, mwanangu, Mungu anaenda kukurejeshea. Vile nimerudi Kenya, hata pia wewe Mungu anaenda kukurejeshea vyote vile shetani alikuwa amevichukua.
Kuanzia sasa tunarudisha kila kilichoibiwa na kupotea.
Mimi nasimama saa hizi nikimtangaza hakika Yesu anatenda.
Wow. Ongeza makofi mengi wewe kama una wivu. Ukishangilia na wewe unafuata muujiza wako.
Amen.
Ukishangilia na wewe muujiza wako unafuata.
Amen.
Ukishangilia na wewe muujiza wako unafuata.
Amen.
Mimi hiyo Alhamisi nikaondoka. Ijumaa from nowhere nilipata patients zaidi ya 10.
Yes. Wow.
Jioni nikaja paka ilinisumbua, niko na kijana wangu pale, mtoto wa sistangu mkubwa.
Njoo kijana. Kimbia kwa anakuhitaji.
Mamdogo.
Mamdogo. Okay, mamdogo kaka kimbia, unajua wewe ni kijana eh.
Paka ikafika pale nikamwambia yeye, naona leo tutachelewa maana hawa wagonjwa wamekuwa wengi.
Wagonjwa hospitali sasa wamezidi.
Hospitali wamekuwa wengi, imefika saa 10 sijatoka. Nikamwambia tu tulia, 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 acha tumalize. Nikamaliza nikaja. Nimeketi pale siku nilikuwa nimeketi pale pale. Kidogo kidogo mume wangu ananitumia message.
Yes.
Ananiambia sweetie check account.
Sweetie, sema sweetie. Ongeza maneno hiyo kwa Yesu. Hallelujah. Na we Mungu akupe sweetie wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kupa bita akupe sweetie.
Amen.
Hallelujah. Haya, endelea. Sweetie kasemaje?
Nikawa nimeketi pale nikajaribu. Sasa hiyo una preach lakini nasema Mungu wangu. Najaribu kufungua hivi internet niingie kwa account inakataa. Najaribu inakataa.
Nakata.
Mwisho nikamtumia message.
Wow.
Nikamwambia imekataa. Nikakaa. Nilipokutana na yeye nikamuuliza ni nini? Kulikuwa kuna quotation nyingi zile tulikuwa tumezifanya hapo Januari, Februari, lakini wakawa wanazunguka zimestack.
Zote zimestack. Wow.
Hiyo siku from nowhere huyo mtu alimpigia simu akamwambia ninakuja kununua hizi vitu.
Yes.
Na akaja akalipa zote cash na akaondoka nazo.
Wow, mpigie Yesu makofi. Zimekuwa stuck zikalipwa zote. Go. Mungu afungue kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, hilo ni ndogo.
Hiyo ndogo eh.
Hiyo Ijumaa ilikuwa ndogo.
Hebu subiria kubwa, sema kubwa.
Ilikuwa ndogo.
Wewe usemi kubwa, wewe tutakupiga faulu. Umetoka ulikuwa kwa mganga ni? Sema kubwa. Hebu tusikie kubwa yake ya Yesu hii.
Jumatatu, Jumamosi tukaja tukamaliza. Jumatatu tukamaliza.
Jumamosi tumefanya ibada tukamaliza. Jumapili ukawatch kama kawaida live.
Ndio. Jumatatu tukawa tumetoka kazini jioni.
Ndio.
Mwingine tena tulikuwa tumefanya quotation tena.
Yes.
Mwingine akapiga simu akatuambia, na si mali kidogo, ni mali nyingi.
Mali kubwa kabisa.
Ndio. Akatupigia simu akatuambia ile mzigo iko, tukaambia ndio ziko. Akatuambia basi kuna mtu anakujia na anakuja na pesa cash. Anataka akikuja tu akichukua na akienda, akilipa akichukua akienda.
Ndio. Yes.
Nikamwambia sasa itakuwaje maana hatuko nazo zote.
Hazitoshi.
Zingine tulikuwa tumezileta but ziko kwa nani, we have to go and clear them kwa customs.
Yes.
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 Sasa hiyo ilikuwa Jumatatu. Jumanne ukweli huyo mtu akasema hata sitakuja leo lakini nawatumanishia pesa.
Akatuma pesa na
Akatumanisha pesa. Na si pesa kidogo. Akatumanisha pesa na akatuambia mzikusanye tutazikujia Ijumaa. Mjue vile Mungu ni wa ajabu.
Na akatuma pesa na ajaja.
Akatuma pesa nyingi, na tukaenda tukatoa zile vitu kwa customs, tukaziclear na tukamkusanyia, na Ijumaa akaja akachukua na akaenda.
Hela nyingi kabisa. Wow. Ay, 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 ay. My dear friend, Jesus is alive.
Amen.
Na ukiona vitu haviendi, don't take anything for granted. Jua ulimwengu wa roho una mambo mengi sana. Kuna watu wengi sana wanatakiwa kujua ulimwengu wa roho sana kuliko wanavyojua ulimwengu wa mwili. Kinachonisaidia kwenye maisha yangu ya kila siku, always hata nikiwa nacheka, nacheza na joke, ila nalinda sana connection yangu ya spiritual.
Basi ndio hivyo kukaenda. So namshukuru Mungu.
Kwa hiyo ukapata, yani umepata bidhaa, umeuza na hauna mtaji, ukaclear
mpaka nikaenda nikaclear zile zilikuwa huko na bado nikabakia na faida kubwa.
Kubwa. Mtu anakulipa hela kabla hajaja kuchukua mzigo.
Ndio.
That is God.
Yeah.
Sasa wewe unaonaje hiyo mambo?
Wapendwa, tuaminini watumishi wa Mungu. Kwanza Nabii SS Rolinga.
Wow.
Mimi kile ambacho naweza waambia kupitia mimi mwenyewe, nimeweka imani yangu kwa Mungu kupitia mtumishi wake Nabii SS Rolinga.
Hallelujah.
Amen.
Wow, Mungu akubariki. Nitakuta una miujiza mingi sana. Mpigie Yesu makofi mengi.
Kama Bwana alivyotenda kwa hawa uliowatazama, hata na kwako inawezekana.
Ongeza makofi zaidi kwa Yesu.
Neno la Mungu linasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, imani yaweza kumwokoa? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.